Hebu iweke tuone kuijenga madhabahu. Madhabahu. Kuijenga madhabahu. Ehe. Sasa angalia hapo, kama ulikuwa umepiga kivyako vyako, rudi hapo. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa madhabahu. Na leo nataka tuanze kujifunza juu ya kuijenga madhabahu. Mara nyingi sana tumesikia maneno madhabahu, madhabahu, madhabahu. Na ninaposimama hapa mbele, watu wanaita hapa mbele madhabahuni. Si ndio? Ndio wanaita kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Na kwenye makanisa ukiingia, kuna sehemu ile hiyo ya mbele kama hapa panaitwa madhabahu au madhabahuni. Sasa wengine wanafikiri hii podium hii hapa, wanafikiri hii ndio madhabahu. Wanavyofikiria hivyo, wanafikiri ni madhabahu. Sasa wengine wanajua kabisa hapa hivi ukiwa huku ndio madhabahuni, ni sawa. Mimi sikatai yote hii. Lakini nataka twende kwenye definition nzuri sana, nini ni madhabahu? Haleluya. Madhabahu kwanza sio kitu visible. Sio kitu kinachoonekana kwa macho ya nyama. Madhabahu ni kitu cha kiroho, it's spiritual. Madhabahu ni kitu cha rohoni au ni mahala, au ukisikia madhabahuni ni mahala pa rohoni, na sio kitu kinachoonekana kwa macho ya nyama, na wala huwezi kugusa namna hii. Kwa hiyo unaposema madhabahu hatumaanishi hapa mahala palipoinuka kidogo na pa kusimama watumishi labda wanaimba au wanahubiri. Madhabahu ninayotaka kuizungumzia sio hii. Nataka kuzungumzia madhabahu yenyewe kwa maana ya madhabahu. Haleluya. Sasa kwenye Agano la Kale kulikuwa na kitu physical. Ilikuwa imejengwa mfano wa madhabahu ambayo katika ulimwengu wa mwili kabisa, lakini wameijenga kitu kweli, lakini kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Madhabahu halisi ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye madhabahu ile ndiko kulikuwa zinatolewa sadaka, zinatolewa na mambo kama hayo, na Mungu alikuwa akija kuchukua sadaka pale madhabahuni. Ndio maana ukisoma kwa mfano habari ya Elia wakati anaenda kupigana na manabii wa Baali, walivyoenda kushindana pale, wale walijenga madhabahu physical na yeye akajenga madhabahu yake physical. Na ndio maana inasema kwamba wao wakamuita Mungu wao aje kuilamba ile sadaka, hakuonekana mpaka jioni. Alafu Elia naye akamuita Mungu wake, na Bwana imeandikwa kwamba wakati anamuita, kabla ya kumuita aliwaambia ile madhabahu yake pamoja na sadaka aliyoiweka na kuni zilizowekwa vimwagiwe maji. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni kitu physical. Sawa sawa? Ni kitu kinaonekana kabisa kimetengenezwa. Sasa ule ulikuwa ni mfano wa madhabahu halisi ya Mungu. Sasa Mungu anayo madhabahu, na madhabahu ni nini? Labda tafasiri yake. Madhabahu ni mahala ambapo Mungu anaoperate kutokea. Pale ambapo Mungu anaoperate kutokea ndipo panaitwa madhabahu. Mungu hafanyi kazi kitu chochote bila madhabahu. Kazi zake zinafanyika kutokea kwenye madhabahu. Nguvu zake zinaoperate kutokea kwenye madhabahu. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapofanya anaoperate kutokea kwenye madhabahu. Sasa madhabahu si kitu cha kimwili cha kuonekana. Madhabahu ni spiritual. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa haya? Naomba tuangalie maandiko haraka kwenye Ufunuo 8:3. Ufunuo sura 8 mstari wa 3 anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Sasa Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, mbele yake kuna madhabahu. Na hii madhabahu yoyote ile inayoitwa madhabahu huwa ina moto juu yake. Madhabahu lazima iwe na moto. Yaani ule moto ule ndio kichocheo cha nguvu, moto. Na ule moto ni moto usiozima. Moto hauzimiki kwenye madhabahu. Moto huwa hauzimiki kwenye madhabahu kabisa, kwa sababu muda wote lazima ibada iendelee. Na ibada inapoendelea lazima majibu yatoke kwenye madhabahu. Na maombi yanapoombwa yanakwenda kwenye madhabahu. Na vitu vingine vinavyofanyika, sadaka zinakwenda kwenye madhabahu. Kwa hiyo lazima zikutane na moto. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana anasema Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu, sawa sawa, iliyo mbele ya kiti cha enzi. Madhabahu iliyoko mbele ya kiti cha enzi. Kwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kitu ambacho kiko mbele yake ni madhabahu. Kwa hiyo ina maana ile ndio meza ya utendaji wa Mungu. Nguvu zake zinatokea pale, kazi zake zinafanyika pale. Hata ukiomba maombi yako yanatokea pale. Ngoja tuangalie andiko lingine, utaangalia kwenye Ufunuo 8:5. Ufunuo na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu. Moto wa nini? Come on, moto wa nini? Akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti za umeme na tetemeko la ardhi. Sasa angalia, amechota wapi? Amechota kitu gani? Ameutoa kwenye nini? Alafu ameutupa kwenye nchi, sawa sawa. Kwa maana nyingine nguvu za Mungu zinatokea pale. Yaani anapofanya kazi, kuna wao malaika watumishi wanamsaidia kufanya maelekezo yake, wanachukua kama ni majibu wanayaachilia. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Daniel utaona wakati Daniel anaomba, aliyeleta majibu alikuwa nani? Ni malaika. Analeta majibu, ndio kazi zao hizo. Analeta majibu, na huyu anachukua majibu anayarusha, au anachukua reaction ya maombi ya watakatifu anarusha, kwa sababu kule mstari wa 3 mmeona tumesoma kwamba maombi ya watakatifu yanachanganywa na nini? Na uvumba, yanawekwa kwenye moto unaowaka kwenye madhabahu ya Bwana. Alafu ukisoma pengine hapo mbele pengine utaona kwamba maombi ya watakatifu yanavyokwenda yakichanganywa pale, Biblia inazungumza mstari wa 4 pale, inapanda kwenda kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu ana enjoy yale manukato ya maombi ya nini? Ya watakatifu. Ndio maana hata kwenye Agano la Kale wakati wanachoma sadaka kwenye madhabahu, moshi ulikuwa unapanda. Sawa sawa? Moshi ulikuwa unafanya nini? Unapanda. Mungu ana enjoy harufu. Ana enjoy harufu. Ndio maana sisi tunapokuja kwenye ibada, tunapomfanyia Mungu ibada, Mungu anaenjoy harufu ya ibada yetu. Ile harufu ya ibada yetu. Kuna mahala inapita, inatengenezwa, inachomwa, inamfikia yeye. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Kwa hiyo tunataka tuzungumzie madhabahu, lazima ukumbuke kwamba madhabahu ndipo mahala ambapo nguvu za Mungu zinaoperate kutokea hapo. Ushike hicho kitu kwamba Mungu anaoperate kwenye madhabahu, nguvu ya Mungu inatokea kwenye madhabahu. Haitoki hewani tu hivi hivi. Mungu haachilii tu kienyeji hivi, no. Kuna kitu kinaitwa madhabahu. Sema madhabahu. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu anamuelewa? Sasa madhabahu inapatikana wapi? Madhabahu inapatikana wapi? Hewani tu hivi? Madhabahu hata kwenye ukisoma madhabahu hata kwenye Agano la Kale ilikuwa ndani ya hekalu. Inakaa wapi? Ndani ya nini? Ya hekalu. Madhabahu inakaa ndani ya hekalu. Lazima kuwe kuna kitu kinaitwa hekalu. Madhabahu Mungu anaiweka ndani ya hekalu. Kwa Mungu, mahala ambapo Mungu anakaa, mahala ambapo Mungu anaishi, mahala Mungu anafanyia kazi, ofisi yake inaitwa hekalu. Na Mungu anapokuwa ndani ya mahekalu, Mungu haji hekaluni kukaa au kustarehe au kulala. Mungu hekaluni anafanya kazi 24/7. Sawa sawa? Sasa nataka tuangalie maandiko haya, sababu tunachojifunza ni nini wapendwa? Tunajifunza juu ya nini? Kuijenga madhabahu, kuijenga. Sio tu madhabahu bali kuijenga madhabahu. Sasa kwenye Wakorinto wa kwanza 3:16 twende hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Nasikia maneno hayo? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Haya maneno ya tunaambiwa sisi kama kanisa kwamba wewe ni hekalu la Mungu. A single person, wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, wewe unaitwa hekalu. Wewe unaitwa hekalu la Mungu. Sawa sawa? Unaitwa hekalu la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hauitwi hekalu tu kwa sababu wewe umejitokeza mwenyewe. No. Unaitwa hekalu kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, haji kulala usingizi, haji kustarehe, anakuja kufanya kazi. Na ili afanye kazi ndani yako, kutokea ndani yako. Na watch here. Ili afanye kazi kutokea ndani yako, Lazima ndani yako kuwe na kitu kinaitwa nini? Madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima kuwe na kitu kinaitwa madhabahu ndani yako, kwa sababu ana operate kutokea pale. Si mbele ya kiti cha enzi lazima kuwe na madhabahu. Malaika wanafanya kazi pale ambao wameagizwa na Mungu, alafu wanatoa majibu kutokea pale. Kwa pale ndipo nguvu ya Mungu inatokea, ina operate kutokea hapo kwenye madhabahu. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Muulize jirani yako anakuelewa haya. Muulize anakuelewa. Sasa hekalu lolote bila madhabahu ni bure. Halina maana yoyote. Hekalu bila madhabahu halina maana yoyote. Hekalu bila madhabahu halina maana yoyote. Kinachosababisha hekalu liwe na nguvu, liwe na thamani ni madhabahu iliyoko ndani ya lilo hekalu. Yanakuelewa haya? Kinachosababisha hekalu liwe na thamani au liwe na nguvu, liwe na maana hiyo kwamba ni hekalu la Mungu, ni madhabahu iliyoko ndani yake. Kwa sababu ile madhabahu ndio ikizalisha nguvu kutokea hekaluni. Ndio maana hata ukisoma kwenye Agano la Kale madhabahu na ibada zilivyokuwa zinafanyika, inakuwa rahisi sana kuelewa hiki kitu, kwa sababu kulikuwa na mahala pana madhabahu. Sawa sawa? Hapo ni mahala pa kuheshimika sana. Madhabahuni ni mahala pa kuheshimika sana sana kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni mahala ambapo Mungu ana operate kutokea hapo. Sasa kwa nini ndani ya makanisa siku hizi tunaita huko madhabahuni? Kwa sababu ndiko watumishi wanakosimama na kuoperate. Sio, mnanielewa? Kwa sababu huku, lakini madhabahu ya kweli sio hii, ni ile ambayo iko ndani yako. Madhabahu ya kweli ndio iliyoko ndani yako, wala sio hii. Ila kwa sababu hapa ni mahali ambapo watumishi wa Mungu wanasimama, alafu wanaoperate kutokea hapa. Anahubiri kutokea hapa, anafundisha kutokea hapa, anaombea watu kutokea hapa. Kwa hiyo panaitwa madhabahuni kwa sababu ni mahala ambapo mtumishi wa Mungu anasimama kwa ajili ya kuhudumia watu. Na kwenye hekalu la Mungu kuna sehemu inaitwa madhabahu kwa sababu ndilo eneo ambalo Mungu anaoperate kutokea hapo. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Sasa tusome tena Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Sasa maandiko yanatuonyesha sisi ndio hekalu. Sasa na kama mimi ni hekalu au kama wewe ni hekalu, lazima ujue sasa kinachofuata, lazima uwe na madhabahu. Sasa madhabahu kama haimo ndani ya hilo hekalu, then hilo ni gofu. Hilo ni jumba gofu ambalo linaweza kubomolewa na mtu yoyote. Na heshima ya hekalu ni madhabahu iliyoko ndani yako. Si anakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Sasa kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu, au kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu, sasa Mungu anaoperate kutokea ndani yako. Ndio maana tunazungumzia habari ya kuijenga madhabahu ambayo Mungu anaitumia kuoperate. Sasa ile madhabahu ndiyo nguvu ya Mkristo iliyoko ndani, kwamba utokea kwenye hiyo madhabahu ndio mamlaka inafanya kazi. Kama hujaijenga hiyo madhabahu ndani yako, hakuna mamlaka inafanya kazi kwa nje. Ndio maana utakuta kuna wengine wanatamka vitu vinatokea, wengine havitokei. Mnakumbuka Yesu aliwakuta wanafunzi wake wamekemea pepo, wamechoka. Alafu wakasema, yule mtu akamwambia Yesu akasema, hawa watu wako wameomba hamna kitu kimetokea. Lakini Yesu alipofika akamwambia pepo toka, likatoka. Alafu akamuuliza mbona sisi tulishindwa? Ndani yao kulikuwa bado hakuna madhabahu. Sasa operation ilikuwa haiwezi kufanyika. Ndio maana akamwambia kwa sababu ya uhaba wa imani. Lakini angalia hawa mitume, wale wale walioshindwa lile pepo ni wale wale ambao baada ya kujengwa madhabahu ndani, angalia operation zao zilikuwa za namna gani. Hakuna pepo alikuwa anasimama mbele yao. Hakuna shida ilikuwa inashindwa kutatulika mbele yao. Kwa sababu gani? Madhabahu imejengwa ndani. Tunaelewana wapendwa? Kwa hata Wakristo sasa hivi, hii kilio kinachoendelea, watu kulalamika kwamba mimi si hiki nashindwa hiki, huku kushindwa ni matokeo ya kukosa madhabahu ndani ya watu. Kushindwa ni matokeo ya kukosa madhabahu. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kwa ni kazi ya kila mmoja kuamua kwa dhati kabisa na kuchukua hatua ya kuweza kuijenga madhabahu ndani yake ili operations za Mungu zianze kufanya kazi. Kwa sababu bila madhabahu hautaona matokeo ambayo unafikiria kuyaona. Unajua hii kitu haitaki kujikakamua. Kwa sababu ukiwa na madhabahu ina maana moto unawaka ndani yako.
Na mahala penye moto, hata chakula chenye moto nzi hasogei. Kwa hiyo ina maana wewe huwezi kuguswa na mapepo wala wachawi wala aina yoyote, kwa sababu madhabahu yako inafanya kazi. Na hii madhabahu nimewaambia inawaka moto muda wote. Kwa hiyo hakuna mahala, hakuna wakati moto unazima, na kwa sababu moto hauzimi, haijalishi umelala au unafanya nini, madhabahu iko active. Unajua hata wale watu wanaitwa waganga wa kienyeji na washirikina na wachawi wanatengeneza vitu vyao, wana madhabahu zao ambazo wanaoperate kutokea hapo. Ndio maana wanakaa kitu wanaita kilinge. Kilinge? Yeah, there is a place, there must be a place ambapo mtu anaoperate kutokea hapo. Na huendi hapo hovyo. Hakuna mtu anaenda hovyo, panaheshimika. Panaheshimika. Utiisho ndani ya maisha ya Mkristo ni matokeo ya madhabahu iliyoko ndani yake. Utiisho ndani ya Mkristo kwenye maisha ya Ukristo ni matokeo ya madhabahu iliyoko ndani yake. Anakuelewa haya? Naeleweka sawa sawa? Mungu awabariki sana. Sasa haraka nataka tuangalie vitu vichache. Jinsi ya kuijenga madhabahu, how to build it. Jinsi ya kuijenga madhabahu. Hii ni kitu muhimu sana ndani ya maisha yako kama Mkristo. Hiki ni kitu muhimu sana kwa Mkristo kuhakikisha anaijenga madhabahu ndani yake. Na madhabahu haijengwi kwa maombi au kitu kingine chochote, bali madhabahu ya Mungu ndani ya Mkristo itajengwa kwa lifestyle yake. Haijengwi kwa maombi. Kwa sababu tatizo la walokole, wao wanafikiri kila kitu unaenda kuomba kinatokea. Sio kweli. Madhabahu itajengwa kwa mtindo wa maisha utakaoamua kuishi na Kristo, sio kwa maombi. Jinsi ya kuijenga, namba moja. Jambo la kwanza, namna ya kwanza kabisa ya ujenzi wa madhabahu ndani ya mwamini, moja ni ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu, sio mahusiano na Mungu. Niwekea hapo Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka 10. Yakobo mstari wa 7 anasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kuna combination ya vitu vingi sana kwenye haya maandiko. Kuna muunganiko wa mambo mengi sana yamejichanganya hapa, yanategemeana. Kwa mfano anasema basi mtiini Mungu, alafu anasema mpingeni shetani. Ina maana bila kumtii Mungu hauwezi kumkimbiza shetani. Sawa sawa? Alafu mstari wa 8 anasemaje? Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Now you can see. Hiki kifungu cha maandiko kimecombine vitu vingi sana. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa unaweza usio mwenye dhambi lakini ukawa mwenye nia mbili, sababu ukishampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako hauitwi mwenye dhambi tena. Sawa sawa? Na huyu mwenye dhambi tena, lakini waweza ukawa mwenye nia mbili. Na anasemaje mstari wa 9? Anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuza kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Mstari wa 10 anasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Sasa kuna shida unaweza ukaiona hapa kwenye mstari wa 9. Anasema huzunikeni na kuomboleza. Haimaanishi hicho ambacho kimeandikwa hivyo. Haimaanishi hicho kwamba kuhuzunika kwa maana hiyo. Ni ile hali ya kujikana, kujikataa ili Mungu apate nafasi kwenye maisha yako. Kwa sababu kumtafuta Mungu, kuwa na ushirika wa kweli na Mungu ni vitu vingi sana ambavyo inabidi uachilie ili umpate Mungu. Kuna vitu ambavyo ni dia, ni vipenzi kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ungefurahi kuwa navyo. Kuna vitu ambavyo ni matakwa lakini sio hitaji. Hapa Kiswahili kimeeleweka. Kuna vitu ambavyo sio mahitaji ya msingi kwa mtu, lakini anapenda. Kuna aina ya maisha unataka kuyaishi. Kuna namna vitu unavitaka, lakini kuna vitu Mungu anasema achana navyo. Ndio maana nakwambia hapo kuna huzuni itatokea, kuna maombolezo na kulia ili umpate Mungu. Sinaeleweka hapa? Kucheka kwenu, yani furaha ya hivyo vitu kunageuzwa kuwa maombolezo. Furaha ya mtindo huo wa maisha inageuzwa kuwa maombolezo ili umpate Mungu. Fellowship na Mungu ni kitu cha kwanza, ushirika na Mungu kitu cha kwanza cha kujenga nini? Madhabahu ndani yako. Watu wengi sana, yes, tunakuja kanisani. Unajua kwa nini nilisema tusome Biblia? Ninatafuta kusukuma watu kwenda kwenye ushirika na Mungu. Watu wengi hawana ushirika na Mungu.
Though wanajiita wameokoka, hawana ushirika na Mungu. Watu wengi sana hawana ushirika na Mungu. Na madhabahu haiwezi kujengwa kwa sababu unakuja kanisani. Wala madhabahu ya Mungu haiwezi kujengwa ndani yako kwa sababu unaomba. Ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Unaishi vipi na Kristo? Si nasema na mtu mahali hapa? Nasema na mtu mahali hapa? Haleluya. Nasema haleluya. Unajua kuna aina ya maisha unabidi ufanye maamuzi ndani ya maisha yako. Unataka kumuona Mungu, unataka kujenga, wapendwa, naomba mnisikize vizuri sana. Kujenga ushirika na Mungu au kuijenga madhabahu ndani yako, ni kitu kinakuhitaji uingie gharama. Kuna mambo itabidi uachane nayo kwa machozi, kwa maumivu, ili umpate Kristo, ili kujenga ushirika na Mungu. Na unapojenga ule ushirika, ndipo unapoijenga madhabahu ya Mungu ndani yako. Sasa kuna vitu haviwezi kutokea no matter how you pray. Haijalishi unaomba namna gani, vinategemea madhabahu iliyoko ndani yako. Madhabahu iliyoko ndani yako ndio itaamua kwamba uende umbali gani na uende kina kiasi gani. Madhabahu ndani yako. Hautakwenda kwa sababu wewe una mipango au kwa sababu una ndoto. No, madhabahu iliyoko ndani yako ina nguvu kiasi gani? Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? Kwa sababu sikiliza, tunakaa kwenye ulimwengu ambao umejaa mashindano. Kila kitu ni mashindano. Kila kitu ni mashindano. Everything ni competition. Kila kitu ni mashindano. Kwa sababu watu wana wivu wa kila kitu, kila namna. Wewe kile kitu ambacho unaona ni normal, cha kawaida, kuna mwingine kinamuumiza. Unaweza kuwa unavaa miwani namna hii kwa sababu tu ya kutaka kusomea. Mwingine hataki, anaona hata mimi nataka miwani. Anafikiri ni fashion tu. Na anachukia kabisa, anakasirika. Na anasema kabisa huyu akivaa miwani anaringa. Kwa angependa kuona umevua miwani, usione maana yake. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ndani. Kuna wengine mnafanya biashara nyie. Mnafanya biashara, mnao washindani wengi kwenye biashara. Maofisini mna washindani wengi. Ngoja nikwambie, hata mlio kwenye ndoa, listen, hata mlio kwenye ndoa, kuna wengine wanazitaka hizo ndoa zenu. Hawa waume zenu kuna wengine wanawataka. Sio tu wanawataka tu watembee nao, wawanyofue jumla. Sio, umenielewa? Wanawataka by hooks and crooks. Sasa unaishije, utashindaje? Huwezi kukaa unafuatilia mume wako au mke wako, unamfuatilia kila siku anapokwenda. Huwezi kumwekea bodaboda wa kumlinda. Lazima uijenge madhabahu ndani yako. Sinaelewa ninachokisema hapo? Biashara yako utailinda kwa madhabahu iliyoko ndani yako, utalinda afya yako kwa madhabahu iliyoko ndani yako, utalinda kazi yako ofisini kwako kwa madhabahu iliyoko ndani yako. And nothing else. Sasa ndani yako lazima uwe mtu wa neno. Kujenga ushirika, yani kama hii ya kujenga ushirika, ili kujenga ushirika na Mungu ili madhabahu ijengeke ndani yako, lazima uwe mtu wa neno. Uwe mtu wa neno, sio Mkristo wa kusikia tu, bali msomaji, msikiaji na mtendaji wa neno. Mkristo msikiaji, msomaji na mtendaji wa neno. Huyo ndiyo anajenga ushirika na Mungu. Na kwa sababu ukishajenga fellowship na Mungu, fellowship maana yake ni partnership. Si mnanielewa? Sio fellowship ni kama partnership, kwamba mna ushirika naye. Kwa unapoguswa anakuwa ameguswa Mungu kwa sababu una ushirika naye. Unajenga madhabahu. Si naelewa ninachokisema hapo? Kuijenga madhabahu. Watu wengi sana hii kitu hamna ndani yao. Ni shagala bagala. Sikiliza, maisha unayoyaishi hayategemei tu maneno yako, yanategemea kitu ulichojenga ndani yako. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kwa lazima uwe mtu wa neno. Na kuwa mtu wa neno sio tu kusikia hivi. Usiwe tu msikiaji, bali mtendaji wa neno. Kwa maana ya kusoma, kusikia na kutenda. Mambo mangapi hapo? Kusoma, kusikia na kufanya nini? Na Biblia inasema msio wasikiaji tu wa neno, bali watendaji wa neno. Kwa nini? Ili upate kujenga ushirika na Mungu, uijenge madhabahu ndani yako. Ama ukuta Wakristo wengi ndio wanalialia. Mimi nashangaa mtu aliyeokoka. Mimi kwa sababu gani watu waliookoka wanalialia? Ukisoma Biblia utaona kabisa level tulipaswa kuwapo sio hiyo. Ndio maana watu wanalia. And they are complaining. Wanalalamika na wao kama kawaida tu. Ni malalamiko kila mahala. Ni malalamiko tu kila mahala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yao haiko hiyo nguvu ya kuweza kuzalisha uweza wa kimungu wa kuweza kutatua matatizo. Kwa sababu hii madhabahu ikiwa imejengeka ndani yako, ina maana uweza wa kimungu uko ndani yako. Kwa hiyo una uwezo wa kutatua mazingira yanayokuzunguka. Hapa naeleweka? Haleluya.
Nasema haleluya. Nimesema lazima uwe mtu wa neno, lakini lazima uwe mtu wa maombi. Neno huzaa maombi. You have to be a prayerful person. Mtu wa maombi. Kwa sababu ukiwa mtu wa neno, neno litazaa maombi. Hautaomba shagalabagala. Hautaomba hii ya kulalamika na kulialia. Utaomba kimamlaka na kutengua vitu. Na hapo ndipo Roho Mtakatifu anaanza kuoperate. Anaanza kukutumia kutengua vitu ambavyo akili yako isingejua. Kuna vitu akili yako haitapata vijue, lakini Roho Mtakatifu anavijua. Ndio maana mimi huwa sio mshabiki sana wa mafundisho ya si ya wachawi, si wamefanya nini na nini, si wanafanya nini na wewe fanya hivi. No, no, no. Mimi ninaamini katika uweza wa Mungu, kwamba ukiwa kwenye uweza wa Mungu, hivi vingine vyote ni takataka. Hakuna kinachokuweza. Lakini kama ni Ukristo wa kuonjaonja huu, kila kitu kinaweza kukuweza. Madhabahu kujengwa ni swala la commitment, ni kujitoa kweli kweli. Lazima uamue kujitoa. Soma neno, sikia neno, liishi neno, amua kuliishi neno. Sawa sawa? Uwe mtu wa maombi. Alafu hivi vitu vinazaa kitu kinaitwa pendo ndani yako. Kwa hiyo unajikuta pendo lile linaondoa uchungu, sio mtu mwenye uchungu, sio mtu mwenye viasira, sio mtu mwenye mizigo ndani yako. Unaijenga madhabahu. Haleluya. Muulize jirani yako, yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Hiyo namba moja kwenye kujenga madhabahu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili. Jambo la pili kujenga madhabahu ni uaminifu. Faithfulness. Lazima uwe mtu mwaminifu. Usimpe nafasi shetani ya kukushtaki. Yule mshtaki usimpe nafasi ya mashtaka. Usimpe nafasi ya mashtaka. Mzibe kila mahala. Mzibe kila mahala. Ufunuo 2:10. Anasema kwenye Ufunuo 2:10, usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Kipengele cha mwisho kile nakitaka. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya nini? Anasema uwe mwaminifu hata kufa. Sasa uaminifu na utaka kuzungumza jioni ya leo ni tofauti na aina ya uaminifu ambao wewe umeuzoea. Sio uaminifu kwamba huyu jamaa ukimkopesha analipa bwana. Huyu jamaa ukimpa hela yako imefika. Huyu jamaa huo ni mwepesi sana. Kuna kitu zaidi hapo. Lazima uwe mwaminifu, jizoeze kuwa mwaminifu kwa kweli ya Mungu. Uwe mwaminifu kwenye kweli ya Mungu, kwa maana ya neno la Mungu. Yaani uwe mwaminifu, linavyosema uwe mwaminifu kwenye neno la Mungu. Yesu umesoma, Yesu umesikia, Yesu mambo. Sasa anza kuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu. Uaminifu ni silaha kubwa sana. Uaminifu ni ushindi. Unaweza ukaona njia ya uaminifu ni ndefu, lakini matokeo yake mwishoni ni matamu sana. Uaminifu. Watu wengi sana wameishia njiani kwa kukosa uaminifu. Haleluya. Uaminifu. Uaminifu na usema, kwa mfano, jambo la kwanza kwenye uaminifu, uwe mwaminifu kwenye kutembea kwenye kweli ya Mungu. Ukiwa mwaminifu kwenye kutembea kwenye nuru ya Mungu au kweli ya Mungu, tayari umekuwa mwaminifu kwake. Na kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake, habari ya maombi ya kufungua milango haipo. Kila mlango utauona uko wazi. Kwa hiyo habari ya milango si imekuwaje, hamna kitu kama hicho. Bwana ni hamna kitu kama hicho. Uaminifu ni master key. Kwa hiyo kila anachokifanya kinakufa. Na matokeo yake unajikuta huwezi kuwa mwaminifu hata kwa watu. Sababu unajitahidi kucover gaps kibinadamu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, kuna mambo yatajipa kwenye maisha yako ambayo hutaamini nini kinaendelea, kwa sababu Mungu anafanya kwa jinsi ya tofauti. Mungu ni mwaminifu. Moja ya majina yake anaitwa mwaminifu. Moja ya sifa zake ni uaminifu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo lazima ujenge kitu kinaitwa uaminifu. Uwe mwaminifu kwenye kweli yake. Sawa sawa?
Kuna vitu vingi sana watu sio waaminifu. Watu sio waaminifu kwenye zaka. Unapaswa kuwa mwaminifu kwenye zaka. Yanakuelewa haya? Watu hawatoi zaka. They are not faithful. Hata kwenye area of giving. They are not faithful. And still hawajui kwamba hicho ndicho kitu kimeshika moyo wa mwanadamu, na Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii sura yako na Mungu hasikilizi maneno yako kwa taarifa yako. Hata ukisoma kwa mfano, mtu mmoja niliwahi kusema hivi akasema hapana apostle, kwa sababu kwenye maombi ya Daniel malaika anasema amekuja kwa sababu ya maneno yake. Nikasema angalia nyuma, ameanzia wapi? Ameanzia wapi mpaka ametaja maneno? Malaika yule amekuja amesema maneno yale, lakini anamwambiaje? Anasema Daniel mtu upendwae. Haya, twende kwenye mtu anayependwa, ni mtu wa namna gani? Anaishi kweli ya Mungu, na kweli ya Mungu ni pamoja na hiyo. Ina maana Daniel alikuwa mtu mwaminifu sana. Tena maandiko yanasema Daniel kwa kuvisoma vitabu, ni mtu alikuwa anasoma vitabu. Kwa hiyo alikuwa amejaa neno la Mungu. Sio mtu simple. Sio mtu mwepesi mwepesi namna hiyo. Hakuwa mtu mwepesi kama mtu anaweza kufikiria. Kwa hiyo alikuwa amejenga madhabahu ndani yake kiasi ambacho hivi unaposikia kwa mfano. Kwa mfano, ngoja kuna andiko nikutafutia hapa mara moja. Kwa mfano unaposikia Yakobo aling'ang'ana mieleka na Mungu, unaelewa nini wewe? Unaelewa kitu gani wewe mpendwa? Wapendwa, sinaeleweka ninachokisema hapa. Eh? Niwekee Hosea sura ya 12. Kuanzia mstari wa 3 na wa 4 hapo. Wa 3 na wa 4 hapo Hosea. Unasikia ninavyoandika hii hapa? Tumboni alimshika ndugu yake kisigino. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Yakobo, sio Esau. Yakobo alimshika Esau kisigino. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino. Alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Alikuwa na uwezo kwa Mungu. Alijenga madhabahu ndani yake ya uaminifu. Alafu mstari wa 4 anasemaje? Anasema naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika, akashindana, alilia na kumsihi. Alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Ni Betheli, nani aliita Betheli? Si ni Yakobo? Sasa this man, usifikiri ilikuwa ni physical wrestling. Haikuwa mieleka ya mwili na mwili. Alikuwa na nguvu ya rohoni. Akianza kusema na Mungu, Mungu hatoki. The guy was very powerful. Alikuwa yale maombi, hiyo kitu mnasikia mieleka, ilikuwa ni maombi. Alimwambia Mungu, sikuachi mpaka unibariki hapa. Yaani jamaa amemimina moyo kiasi Mungu hawezi kung'oa mguu pale. Ana nguvu ya rohoni. Kwa sababu gani? Madhabahu. Na hapo Betheli si ndio alimjengea Mungu madhabahu hapo? Yes. Ilikuwa sio physical wrestling, haikuwa mieleka ya mguu kwa mguu, mguu ya nini? Kifua kwa kifua, si bega kwa bega, no. Alikaa kwenye maombi. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakweli haya? Watu sio waaminifu hata kwenye kupanda mbegu. Now listen, there is power in sowing. Kuna nguvu kwenye kupanda. Kama huna mazoezi ya kupanda, hautakuwa na mazoezi ya kuvuna. Madhabahu inajengwa kwa namna ambayo wewe unaweza usione ina maana, lakini hii ndio ujenzi wa madhabahu. Kuna nguvu kubwa sana kwenye mbegu. Big, nguvu sana, nguvu sana kwenye mbegu. Mbegu ina nguvu kupita unavyo kawaida. Unajua ile tithe ina nafasi yake kwa sababu imeshatengwa 10%. Lakini hii mbegu ni kitu unaamua wewe. Sasa ukishaona kwa mfano anavyosema Wakorintho wa pili 9:6-8 pale anavyozungumzia, ukiona kitu Mungu anakupa uhuru wa jinsi ya kukitenda, mtego. Kitu chochote ambacho Mungu anakupa uhuru wa jinsi ya kukitenda, hakukuwekea kanuni, kina mtego mbaya sana. Kina nguvu, mbegu ina nguvu kwenye maisha ya mwamini. Watu wasiopanda mbegu Ndio wanaolialia, ndio waliaji. Na ni ngumu sana kutoka hapo chini hapo kama upande mbegu. Habari ya kupanda mbegu haitaji ujihurumie, usijihurumie hata kidogo. When it comes to sowing, acha habari ya kujihurumia. Kuwa jasiri kabisa. Unajua sasa hivi kuna mambo mengi sana mtaani. Hizi injili za namna nyingine na ujinga unaosema mtaani, hata watu wa kanisani wanachukuliana nao. Wanachukuliwa nao vitu vya ovyo ovyo tu. Mtu anaweza kuacha, mimi siwezi kufanya hiyo bana. Hata mtaani huko bana nimesikia maneno bana ya wachungaji. Wewe huko kanisani huyajui maneno ya wachungaji wa mtaani wanayajuaje? Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu anamuelewa hapa? Kuna mtu anamuelewa? Uaminifu ni katika kila agizo la Mungu. Sawa sawa? Kwa mfano, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Wewe ni mwaminifu kuomba bila kukoma? Wewe ni mwaminifu? Na ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kwenye eneo la uaminifu, mara nyingi sana watu wanachambua vitu vyao. Wanasema hapana, hicho ni mchungaji amesema, hicho ni viongozi kanisani wamesema, sio neno la Mungu. Now let me tell you one thing. Tunapokubaliana jambo lolote lina kibali cha Bwana. So long as tumekubaliana, tayari lina kibali cha Mungu. Kwa kutokulifanya sio kumkosea, yani sio, ni kumkosea Mungu, haina tofauti na kutokuliishi neno la Mungu. Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Ndio maana Anania na Safira walivyoenda kutoa ile sadaka, halikuwa andiko bali ilikuwa ni agizo la makubaliano. Lakini walikufa kwa sababu walivunja nini? Makubaliano. Kwa kanisa linapo agree, Mungu ameagree. Si mnanielewa? Lazima ujue nini maana ya kanisa. Si anakuelewa? Kwa tumejifunza mambo machache leo kama msingi, kesho tutaendelea. Naomba tusimame. Naomba tusimame.